Mke na watoto wawili na bado tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tunazidi kusonga mbele kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nazidi kumshukuru Mungu sana. Siwache mke wangu awasalimie jamani. Si ukafika mahali ukafikiria mimi ni kijana tu, hapana. Njoo usalimia watu. Hata ukinyamaza hapo tu, njoo usalimia watu na Mungu atakubariki na Mungu atatenda mema. Si upige Yesu makofi anapokuja. Amen. Salimia watu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Mama Elijah, nimeokoka na mpenda Yesu. Amen.
Haleluya. Yesu akoe mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukisha bahatika upatikana na mtumishi wa Mungu akuoe, utapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali unasimamishwa hata kama hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri sana. Naomba usalimie aliye karibu na wewe. Salimia jirani yako, mwambie Pastor Joshua amemsalimia. Na ukimwona ako mbali asonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu wetu ni mwana, Mungu wetu anatupenda sana. Ndio maana ametukusanya kama watoto wake. Atubariki, atuponye na atufungue na atuweke huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tukajifunze ujumbe unaosema kwamba Mungu akikupanda kwenye baraka zake hakuna atakaye kung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akikupanda katika baraka zake hakuna atakaye kung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakuonesha kitu kimoja ambacho kiweza kikafanya mtu akatolewa katika baraka zile Mungu amempanda. Ndiyo, ni kweli Mungu hakuna, yaani akisha kukupanda kwenye baraka zake hakuna anayeweza kukung'oa. Maana yake ni kwamba neno la Mungu limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba kila neno lake limehakikishwa. Ukisoma Methali 30 mstari wa 5, anasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kama Mungu atasema nimekubariki, kama Mungu atasema kwamba wewe umebarikiwa, hata watoke wapi wakulani, hakuna atakayejaribu hata kufaulu hata sekunde moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mradi natembea na huyo Mungu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba nataka kuonesha kwamba Mungu anapokuweka kwenye baraka, anapokupanda katika baraka zake hakuna atakaye kung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maana yake ni kwamba kile kitu Mungu amekupa hakuna ataweza kukiondoa. Hakuna hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni adui, iwe ni magonjwa, hata kama vitu vitakuwepo, hakuna kitu kitakutoa katika mahali Mungu amekupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sana nataka unisikilize vizuri na ushike vizuri, jua kwamba kuna watu ambao wanapokuwa mahali fulani Mungu amewaweka ili utolewe. Wewe mwenyewe ndio utasababisha tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye Mungu anavyosema katika neno lake, baraka ambazo anazokupa ama zile vitu anavyoachilia kwako, hakuna mtu yeyote ataweza kuving'oa. Bwana Yesu asifiwe. Namba 1, tuangalie, ili Mungu akupande lazima uwe mtakatifu na kutembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu akupande basi na usiweze kung'olewa, lazima na wewe uamue kuwa mtakatifu na kutembea katika njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye Mungu atakupanda ndio, lakini akisha kukupanda unajua analiangalia neno lake ili alikapata kulitimiza. Kwa hiyo ili usije ukang'olewa na wewe pia, maanisha kwenye wokovu wako, tamani sana, tembea na huyo Mungu, hakuna ndiye ataweza kukung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea na huyo Mungu katika njia zake, yafanye mapenzi yake, fanya njia zake, tembea naye. Mungu akisha kukupanda mahali hakuna atakayeweza kukung'oa kama utatembea katika utakatifu wa kweli. Anasema ya kwamba ukisoma Yohana sura ya 4 mstari 25 na 24, anasema yeye anatafuta watu ambao watakao muabudu katika roho na kweli. Maana yake ni kwamba Mungu anatafuta watu ambao ni wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta watu ambao ni wa kweli ili akiwapanda hakuna adui atakayeweza kuwang'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu akikupanda mahali, yani akupande mahali aseme sasa nimekupanda kwenye hizi baraka, hakuna adui ataweza kukung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jaribu lolote ataweza kutoa. Hakuna chochote ambacho kitaweza kukung'oa, hakuna jambo litakutoa. Lakini kama utaweza kusema katika mapenzi ya Mungu, shida na laana zitakuandama ukiwa ndani tu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili Mungu akupande lazima uwe mtakatifu Na kutembea katika njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Si njia moja, lazima na mtakatifu unaanza kutoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameokoka wengi sana na wanatumika zaidi, lakini mioyo yao kuna vitu vimejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi vitu vinavyojaa ndani ya moyo zinazuia Mungu kuja kwako. Automatically ukibeba vitu vingine moyoni mwako, Mungu ameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka yeye ajae ndani yako. Anataka yeye ahudumie maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa hiyo mpendwa, hakuna kitu kizuri ili Mungu akupande. Yaani akisha kuweka kwenye baraka fulani, hata kama kutakuwa na msukasuko ndio uone kana kwamba amekuacha, Mungu bado hajakuacha. Wewe kama unatembea katika njia zake, baraka zake bado zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani baraka zake zipo. Tuangalie kitabu cha Mambo ya Walawi 20:22. Pendwa, jua ili Mungu akupande na iwe hakuna atakaye kung'oa. Na wewe lazima, hiyo si ombi, must utembee katika njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima utembee katika mapenzi yake yote. Lazima uamue. Yaani ukae ukijua kwamba wewe ni mwokovu na ili urithi zile baraka, maana Mungu ametuitia urithi wake na urithi wake ni baraka za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa Mambo ya Walawi, Walawi 20:22. Mambo ya Walawi 20:22 inasema, basi shikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambao nawapeleka nyinyi mpate, ile nchi nawapeleka nyinyi kukaa isiwatapike. Msiende kwa kuziandama desturi za taifa nitoao mbele yenu, kwa kuwa wao waliyafanya mambo yote, na kwa ajili yao naliwachukia. Lakini mimi nimewaambia nyinyi mtairithi nchi yao, nami nitawapa nyinyi kumiliki nchi iliyojaa maziwa na asali. Mimi Bwana Mungu wenu niliyewatenga nyinyi na mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia jinsi Mungu anavyozungumza. Anasema kwamba basi shikeni amri zangu zote na kuzifanya. Yaani unapozishika unazifanya, si kushika tu unaziacha. Anasema uzishike na uzifanye, ili kwamba hiyo nchi ambayo Mungu atakupeleka isikutapike. Maana yake ni kwamba kuna mahali Mungu atakupeleka ili using'olewe. Tembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili using'olewe katika mahali Mungu amekuweka, ili baraka za Mungu zisiondoke kwako, na wewe maanisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake ni kwamba Mungu anapenda watu wenye msimamo, ya kwamba kama ni yeye wanatembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni dunia wanaitumikia waziwazi. Yaani Mungu hataki vitu vilivyobanishwa. Ndio maana anasema kwamba Ufunuo 3:17 anasema kwa sababu una uvunguvungu na mimi nitakutapika kutoka katika kinywa changu. Ameanza mstari wa 15 mpaka kuteremka, anaongea vitu vya maana. Kwa nini? Mungu anataka watu ambao wenye msimamo. Yaani Mungu akikuweka mahali atamani ung'olewe. Mungu anataka udumu hapo milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni promotion akuinue mwenyewe akupeleke level nyingine, lakini si adui ama shetani akung'oe. Kwa nini? Wewe umeshakuwa mwili mmoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Waraka wa Korintho 6 mstari wa 17 inasema kwamba yeye aliyeungwa na kahaba wamekuwa mwili mmoja, na pale chini inasema kwamba na yeye aliyeungwa na Kristo basi wamekuwa mwili mmoja. Kwa hivyo kama umeokoka wewe umeunganishwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mshale, hakuna adui anaweza akakutoa mahali Mungu amekuweka. Hakuna adui ambaye anaweza akakutoa katika mahali Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe utasababisha tu kwa kutokutembea na Mungu, kuinga mambo ya mataifa, kufanya kama watu wa mataifa, itafanya Mungu aondoke na Mungu akuache utembee kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, anasema ya kwamba nyinyi msitende kwa kuandama desturi za mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kuna kitu Mungu hapendi ni kuona ya kwamba unafanana yule ambaye hajamjua. Mungu anachanganya, akazoea kwamba aliye ndani yake achanganywi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi na watu katika, tuseme uende mbinguni sahihi, hapana. Unakaa nao lakini wewe ndio unavaa waoneshe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukikaa na mtu na kama muoneshi Mungu, tabia zake zinahama. Hata ukikaa na muombea, tabia za muombea zinahama kwako. Unajikuta hujazaliwa na roho zingine, lakini kwako zinaingia. Kwa nini? Unatembea na mtu ambaye ana roho nyingine ndani. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako sio wewe. Mwambie mwenzako sio wewe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ili Mungu akupande, ili Mungu akupande, maana hutaweza kung'olewa. Na wewe sasa tembea katika utakatifu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tembea katika utakatifu wa kweli. Na unapotembea katika utakatifu wa kweli utamwona Mungu. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 12. Deuteronomy 7 verse 12. Pendwa, tamani sana. Sije ukabaki tu ukisema kwa Mungu, Mungu ni kama uliniacha. Hapana. Wewe simama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisimama na Mungu Hakuna adui atakaye kutoa katika baraka za Mungu. Hakuna hata mmoja. Yaani hakuna, hata wafanye juu chini, hawawezi wakakutoa, maana aliyekupanda ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akikupanda, hakuna wote ambaye ataweza kukung'oa. Mungu anavyokupanda mahali, hakuna, anapopanda baraka zake kwako, hakuna adui yeyote ambaye anaweza akakutoa. Kile kinaweza kufanya ukatolewa ni kwamba wewe utembei na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonesha vitu ambavyo vinavyofanya mtu atolewe katika mahali Mungu alimweka. Kumbukumbu la Torati 7 ule mstari wa 12. Nasema ya kwamba nitakuwa na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda. Angalia Mungu anavyoongea na wana Israeli. Anasema itakuwa kwamba mtasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia ngano na rehema aliyowaambia baba zako, naye atakupanda. Angalia jinsi anavyosema, naye atakupanda na kukubarikia na kukuongoza, tena atakubarikia uzao wa tumbo lako, uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Mstari wa 14, utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu wala mke aliyetasa katika kati yenu wala katika wanyama wenu wa mfugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, naye atatia juu yako maradhi yote ambayo uyajuayo Misri. Bwana atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Bwana Yesu asifiwe. Siupige Yesu makofi jamani. Angalia ahadi za Mungu anavyoongea. Anasema kwa Mungu akikupana akikubarikia, hakuna ataweza kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na cha ajabu pale mbele anasema kwamba ati mzigo yako, vitu vyako vyote vitaendelea. Ng'ombe zako hakuna atakayekuwa tasa, hata we mwenyewe hakuna atakayekuwa tasa. Yeye chochote kikifanya hakitakuwa na utasa, kitafanikiwa tu, maana Mungu amekupanda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akikupanda mahali, mwana wa Mungu, hakuna ataweza kukung'oa. Wewe tembea katika mapenzi, fanya mapenzi ya Mungu, hakuna ndiye ataweza kukung'oa. Kwa nini? Mungu ndiye amekupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anavyokupanda, angalia anavyosema kwamba yeye atakupanda kukubarikia uzao wa tumbo lako, uzao wa watoto wako atabarikiwa. Yaani wewe ukitembea na Mungu, watoto wako Mungu atawatunza, watoto wako Mungu atawalinda. Na angalia sema kwamba ati maradhi yote, magonjwa yote ya nchi yao atayatoa kwako, atawapea wanaokuchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako usikubali kuwa adui yangu. Si umwambie, mwambie usikubali kuwa adui yangu. Kumbe mtu akiwa adui yako sometimes ni vizuri. Kwa sababu gani? Kama ningekoa yeye anakoa badala yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ningefilisika anafilisika badala yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ningerudi nyuma inabidi hiyo roho irudi kwake, arudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inabidi kwamba kama ilikuwa niwe mgonjwa yeye anakuwa mgonjwa. Yaani kuwa na adui ni kusudi. Ndio maana Yesu aliposema kwamba msilaani adui zenu, Yesu alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mtume Paulo alikuwa anajua. Alisema kwamba msilipizie kizazi, bali bisheni ghadhabu ya Mungu. Alikuwa anajua ya kwamba ukitumia nguvu zako Mungu ameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukijua aliyekuokoa, wewe unatembea naye, unamwambia Baba, wewe uliniokoa, na unasema uhai wangu umefichwa ndani ya yako Mungu. Ni wewe Mungu utanitetea. Yaani wewe unanyamaza kimya, unatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna rais anaweza akapita hapa akiambia tutokeni kwa barabara. Hakuna. Hata ukimwona labda ni kichaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rais akipita barabara inatengenezwa, na wanaoitengeneza wako katika gari yake, wengine wako nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umeokoka ni zaidi ya rais. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anasema kwamba anatufanya sisi kuwa wafalme tena makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa miliki ya Mungu, ili tuweze kutangaza fadhili zake na kuonesha kwamba wewe uliye na Mungu uko bora kuliko wote wasiokuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako mimi ni bora. Kwa hiyo unavyotembea na Mungu utatembea kama mfalme. Ya utakuwa unaishi tu na ushindi tu. Yaani unafanya mambo yako ukiwa uongopi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rais akipita njia inatengenezwa tena wanatangulia. Wewe njifanye hapo. Hata kichaa wanajua. Rais akipita wanakuwa normal tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana akipana wale wazee watafinya vinywa mpaka atapona hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima na wewe ujue kwamba wewe ni zaidi. Unavyotembea na Mungu hakuna adui ambaye anaweza kung'oa katika baraka zako. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tupige Yesu makofi mazuri. Yaani wewe ni kwenye ndoa yako, hakuna watu ataweza kung'oa. Kile kinakufanya ung'olewe katika ndoa yako, mara nyingi unakuta kwamba watu wengi ambao wanang'olewa katika ndoa zao hawana maneno mazuri ya kuongea, hawana hekima katika maongezi. Yaani anaongea tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua Biblia inasema kwamba kwa hekima utaijenga nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unavyokuwa na hekima, ukijua mtu wako ni mdhaifu ama ako na unyonge fulani, utaanza kuongea maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapongeuza maneno hivyo, Mungu anaingilia kati, anaijenga nyumba yako. Na ambia aweze akakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba tuangalie Methali 14 pale, nikuoneshe kitu. Nikuoneshe kitu ambacho mara nyingi pia kinaweza kaingia kikabomoa nyumba za watu, na watu wanabaki wakisema kwamba Mungu unajua kwamba ili pito litapita. Niliwaambia wakati mwingine kwenye mkesha, wakati tulikuwa unaomba, somo ambalo lilikuwa nasema kwamba si kila jaribu Mungu anahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila jaribu. Kuna vitu vingine utangojea Mungu kusema kwamba Mungu unajua nitatoka, kumbe Mungu hayuko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majaribu mengine Mungu anakungojea uchukue hatua ya kuombea shetani. Wewe hapa si kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia anavyosema Methali 14 mstari wa kwanza. Anasema kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wamama ndio wamepewa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake. Kwa hivyo kama mtu atakosa hekima, nyumba yake ataibomoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo na mwanamke anakaa saa zote anasifia mtu mwingine tu, na pastor wetu siku hizi anavaanga vizuri, anasifia tu pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana yake anamsikiliza tu, mara ya pili inafika wale ile ndoa inavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakaa na vikombe vingine, pastor akifika ndio vinatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mzee anakunyanga kwenye plastiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unafikiri ni kwa nini wanaume wapendi mapasta? Kwa sababu ya hiyo tabia yenu. Bwana, hiyo tabia yenu inafanya wanaume wasi wakapenda mapasta. Kwa sababu wewe unambeba pasta zaidi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akitembea kwako zile ngilasi umeficha ndio unatoa. Mwanaume anabakia kwenye plastiki. Wewe mwambie mwenzako, mwambie kama ni mwanamke. Mwambie kama ni mwanamke, hiyo ndoa inaisha. Alafu unakaa ukisifia hii tuko na pastor mzuri, anapendeza, anavanga suti. Na bwana wako hujamsifia hata kama anavaa jinsi. Yeye ndiye mfalme wako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kama mama kako hapo. Na ukitaka kujua ile siku ulikula pilau, ni ile siku pastor alikuja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sitaki kuja kwako, endelea kula ungali mpaka utengeneze mambo ya kwako. Bwana Yesu, mimi siji kwako wewe, maana nikija kwako utakula pilau kwa ajili yangu. Sitaki kuja. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Yaani ile siku wewe unakula pilau na kitimoto ya nguruwe, ndio sasa pastor hiyo siku ndio ameingia. Hapana. Wewe mke tengeneza bwanako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye mfalme, hakuna mwingine, huyo huyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba ewe binti ataachana watu wa kwake na ataambatana na mfalme. Iko katika Zaburi 45 verse 10. Anasema kwamba ati ataachana watu wa kwao, atafuata mfalme, naye mfalme atatamani uzuri wake. Mwambie mwenzako kama ni mwanaume, mwambie kumbe wewe ni mfalme. Yaani wanaume wanafanya si umuongee, kwani kama hutaki kuongea huwezi uende nyumbani. Mwambie mwenzako kumbe wewe ni mfalme. Si umwambie, mwambie kuwa kumbe wewe ni mfalme. Yaani wewe unapokuwa, yani Mungu anakuona mfalme, anasema kwamba atibidi asahau watu wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sivyo ilivyo katika vizazi hivi, ni kungumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako hii mambo ni ngumu. Anakuambia unalia hakuna school fees. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zimekatakatiwa kwenye mattress zake, amepanga huko, ni za kupea sister zake, kupea mama yake, yani vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri huyo mtu ni kama kamkora fulani tu kalingia kwa hiyo mboma, kwa sababu siamini kama nitalala na njaa, nitalia school fees alafu umeficha pesa. Wewe hapana. Mwambie mwenzako hakuendi hivyo. Mwambie mwenzako hakuendi hivyo. Yaani mama ameficha na anakaa uzuri. Unajua nilimwambia mtu mwingine nikamwambia kwamba kujua mama akiwa tajiri ni ngumu sometimes. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kitu ifanyike ya mama yake utamuona hapo, ndio mstari wa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bwana wako analia pesa lakini umekata mattress, umeficha hapo. Yaani umekatakatia hapo tu. Kwa hivyo mwanaume tembea kwenye mattress kuanzia leo. Wewe ukiona mattress imepasuliwa, ingia ndipo, ingia ndani. Bwana Yesu, ingia ndani kwenye utapata vimbunga, pesa zimefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Utapata pesa zimefichwa mingi. Lakini anadianga sina ya saluni, na saluni 700, imagine. Wewe wache hii maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Saluni ngiri moja 500. Bwana, ile at least, lakini atalia haki sina pesa, lakini zake zimefichiwa. Disemba peke yake ndiye anaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anaenda, yale unaambia nyumba itakaa, haiwezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba aliyekuoa hapo ndio kwako, hakuna mahali pengine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine nikawa nikiongea na mtu mwingine nikamwambia kwamba unajua unaweza ukashughulikia wazazi wako sana, tukatai ni vizuri, ni baraka, ukasahau na kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima pia uwe na hekima na akili ya kujua kwamba hii ndio unavaa uijenge kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, sifia bwanako, mpe sifa. Yeye ni mfalme wako tu. Lakini naye kabla apewe sifa si akupende. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wewe ukimtii na yeye atakupenda. Wewe kama huwezi ukampenda na yeye hawezi akakutii, huyo ni mwanaume huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baisikeli inaenda miguu mbili, hata kama kwanza inaenda lazima ya nyuma ikubali kusonga. Kwa hivyo hautakubali wewe mwanamke wako akutii na wakati wewe ni mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Akienda saluni za hiyo amelia machozi. Wewe ukiona mama ameenda saluni, jua jana alilia machozi. Haki si unipe tu. Sasa atakusifia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Si upige Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo mwana Mungu lazima ujue. Lazima ujue kwa Mungu anavyokupanda. Mahali Mungu anavyokupanda wewe ukatolewa. Lazima uwe na hekima. Na watu wengine ambao wanaongea yaani unakuta kwamba huyo mtu ni mwanamke ama ni mwanaume, anaweza akatukana. Unaona, jua nikupe siri moja ujue. Unavyotukana mke wako, jua unatukana mama yako, maana mama yako pia ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona ukitukana baba bwanako, jua unatukana baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanatembea na hizo laana na wajui na wameokoka, wanatembea nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikikaa leo nitukane mke wangu, automatically nimetukana mama aliyemzaa na mama yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wote ni wanawake. Lazima nyumba uwe na hekima na maarifa ya kuijenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakwambia wakati mwingine si kila makosa utayafuatilia. Kuna wengine ukiyafuatilia utashindwa na kukaa kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unakaa tu unaangalia unasema hapana, hii lazima hii nifunge macho kwa sababu ukifuatilia zaidi utaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanaume mwingine ambaye yake imevunjika kwa sababu gani? Anachapa mke wake alafu akiingia chachi ni holy, ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukikaa na wewe unaweza ukafikiria ni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti Mungu akikufungua macho ungeshangaa sana. Ndoa za wanaume wengine zinaondoka kwa sababu Bwana anachapa mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako si wewe. Mwambie usiangalie pastor vibaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo nataka kuonesha kwamba Mungu anapokupanda mahali, yaani mahali Mungu amekupanda, kile Mungu amepanda kwako, hakuna yeyote ataweza kuking'oa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usikize haya maneno ambayo yatakusaidia. Tuangalie kitabu cha Yeremia 24 mstari wa 6. Pendwa, kaa ukijua kwa mahali Mungu atakupanda hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya unabii na naomba yatimie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba yatimie kwako na yafanye kazi katika maisha yako. Mahali Mungu amekupanda ama mahali atakakopanda, hakuna adui ataweza kukutoa, hata kama watakuja na njia gani, hata kama watapita wapi, hakuna adui ataweza kukutoa, kwa sababu Mungu akikupanda amekupanda. Yeremia 24 verse 6 nasema kwamba kwa maana nitawatuliza macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, maana nitawapanda wala sitawang'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwamba atakutuliza, na akikutuliza, anasema akikupanda atakupanda wala hatakung'oa. Haijalishi ulikuwa unafanya mabaya, lakini Mungu anasema kwamba akikupanda yeye hata kung'oa. Kwa hiyo kama Mungu hatakung'oa, ni nani mwingine akung'oe? Hata adui hana mamlaka ya kukung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana mamlaka. Kile kitasababisha adui akung'oe ni kwa sababu gani? Wewe utembei katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 42 mstari wa 10. Yeremia 42 mstari wa 10. Pendwa, Mungu akikupanda mahali hakuna atakaye kung'oa. Hakuna. Hakuna hata mmoja atakaye kung'oa. Kama ni Mungu amekupanda kwenye hiyo ndoa, kama ndiye amekupanda, hakuna adui. Na nitakuonesha kile kitasababisha adui ya kung'oe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza nimekuambia kwamba ni kufanya dhambi ama kutokutembea katika njia za Mungu. Adui lazima atakung'oa. Maana ukifanya dhambi na ukiacha Mungu, adui ako na mamlaka juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana mamlaka. Angalia ninavyosema. Nasema kwamba 42 mstari wa 10 Yeremia. Nasema ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, ndipo nitawajenga wala sitawabomoa, nami nitawapanda wala sitawang'oa, kwa maana nayachukia mambo niliyowatendea. Hapo ni Mungu anasema. Anasema ikiwa mtakaa, yaani kumaanisha kwamba ikiwa nitakaa katika utakatifu wa Mungu, haijalishi leo napitia kwenye shida, kama nitakaa katika utakatifu wa Mungu, Mungu atanipanda, na akinipanda hakuna atakayeweza kuning'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama nitangeuka nimwache Mungu, nikipandwa nitang'olewa tu kesho yake. Yaani unapandwa lakini kesho yake unang'olewa. Anasema ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, Ndipo nitawajenga. Bwana Yesu asifiwe. Wala sitawabomoa, nitawapanda, wala sitawang'oa, kwa maana jutia. Yaani Mungu anajuta kwa adhabu aliyowafanyia wana Israeli. Anajuta kwa sababu gani? Mungu ameona wameanza kugeuza mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameona mioyo imeanza kuyeyuka, ameona mioyo imeanza kumwelekea. Hata wanaofanya mabaya, mwelekee Mungu, wache kuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi kinafanya watu wengine wanaenda motoni kwa sababu wewe unakosea. Ndio maana kuta kwamba ni vingumu sana three quarter wa Kristo kuona Mkristo akisema kwamba naomba unisamee, ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamejaa kiburi, yani hata akikosea mke wake anahesabu yeye ndiye kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni hakuna cha kusema mimi ni kichwa. Motoni utaenda kama hujaomba mtu yeyote msamaha, jua moto ni wa kwako, maana shetani ako na hati ya mashtaka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mbinguni inaendwa na wanyenyekevu, haiendwi watu wenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Najifanya kichwa kichwa, au unafanya mambo yasiyoeleweka, alafu msamaha hujui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukianza kuomba unatumia lugha ambayo siipendi na sitaki kuisikia. Kama nilikukosea, hiyo ni lugha ya mapepo. Mwambie mwenzako hiyo ni lugha ya mapepo. Si umwambie kama ni wewe, wewe mwambie hiyo lugha ni ya mapepo. Yaani mtu anakuja anakuambia, anajua kosa lakini anakuambia kama nilikukosea, huyo jehanamu namngojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye wa Mungu anakujanga anamwambia kwamba mimi najua nilikukosea. Unajua kuomba msamaha si utumwa, ni kumaanisha uko na Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukijaa kiburi utaomba wapi? Utajihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Utajihesabia haki duniani, lakini mbingu asikujui. Mungu anasema kwamba akitupanda hakuna atakayetung'oa. Tusome Kutoka 15 mstari wa 17. Kutoka 15:17. Pia nataka nikuonesha ya kwamba ili neno uliamini ya kwamba Mungu akikupanda hakuna atakaye kung'oa kama utatembea katika mapenzi yake. Chochote kile Mungu ataweka ndani yako, hakuna chochote, hakuna yoyote ambaye ataweza kukung'oa. Yaani Mungu akikupanda juu ya kwamba utastawi, juu ya kwamba utaishi, juu ya kwamba wewe utakaa. Angalia jinsi inavyosema kitabu cha Kutoka 15:17 inasema utawaangiza na kuwapanda katika milima, katika mlima wa urithi wako, mahali pale ulipojifanyia, ee Bwana, ili upakae pale patakatifu ulipoweka imara Bwana kwa mikono yako. Angalia, utawaangiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna vitu Mungu ametuahidia, kuna urithi ambao Mungu ametuahidia. Kwa hiyo ili Mungu atupande, tutembee na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea na Mungu my friend, tembea na huyo Mungu, usikubali kujichanganya na yeye. Mungu akikupanda hakuna atakayeweza kukung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama watakaa vikao jinsi gani, hakuna ataweza kung'oa. Kwa nini? Wewe unatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 12:15. Pendwa, Mungu akikupanda hakuna ataweza kukung'oa kama wewe utatembea katika njia zake. Watu wengi wametolewa kwa sababu gani? Hawana nafasi na huyo Mungu, na kama wana nafasi na huyo Mungu bado watembei katika njia zake. Sasa adui naye ni nani? Maana shetani halali. Jinsi tunavyosikia Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu halali wala hasinzii. The same same, hata shetani pia naye halali, anatafuta watu wa kuangamiza. Angalia Yeremia 12 mstari wa 15 inasema kwamba tena itakuwa baada ya kuwang'oa nitarudi na kuwahurumia, nami nitawaleta tena, kila mtu aingie katika urithi wake na kila mtu aingie katika nchi yake. Hapo Mungu anaongea na Wana Israeli kwamba walifanya mabaya akawang'oa, lakini kama wamemrudia, anasema wakiwapanda wataingia katika urithi wake na hakuna atakayeweza kuwang'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini ya kwamba hakuna chochote kukung'oa kwenye baraka za Mungu, pigia Yesu makofi mazuri. Yaani kama unaamini hakuna kitu ambacho kitakung'oa katika baraka za Mungu, maana wengi wetu wameng'olewa. Kwa nini? Wamekaa mbali na Mungu, wamefika mahali wakamzoea. Kufanya dhambi kwa si shida, kutembea uchi na ni mwokovu sio shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kudanganya, kuongea, kufanya biashara ambazo hazina Mungu ndani kwake sio shida. Yaani kukaa hivi hata afanye vitu ambavyo vinampendezi Mungu kwake si shida. Sasa shetani akawang'oa, maana shetani si rafiki ya mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikaa vibaya na Mungu anafurahia. Angalia jinsi alivyomshambulia Ayubu, na Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Jamaa anakaa tu, anakuja anaambiwa tulikuwa kwenye sherehe, watoto wako wamekufa, nimebaki mimi. Yaani Mungu alikuwa anaweka wasimamizi, anabakisha tu wale wafanyakazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wafanyakazi ambao walikufa. Ukitembea na mtu ambaye anapita kwenye majaribu utaona moto. Kwanza ukitembea na mtu ambaye anafanya mabaya na ameyazoea, adhabu ikija hata utaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Anasema itakuwa baada ya kuwang'oa nitarudi na kuwapanda tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue. Lazima ujue kwa Mungu akikupanda hakuna ataweza kukung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akikupanda mwenyewe hakuna yote ambaye ataweza kukung'oa. Na nini kinasababisha watu wang'olewe? Kwa nini?
Mara nyingi unakuta kwamba huyu mtu ni mwokovu lakini hana time na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama huna time na Mungu, shetani kuna vitu ambavyo anaongopa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza anaongopa mtakatifu, la pili anaongopa mtu anayependa maombi, la tatu anaongopa mtu ambaye aliye na imani, na la nne anaongopa mtu ambaye anayelipenda neno la Mungu, anayeliishi neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongopa hizo vitu sana kwa sababu gani? Anajua sina njia ya kupita kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siupigie Yesu makofi mazuri. Tuangalie kitabu cha Mathayo, Mathayo 13:25. Pendwa, jua kwamba kuna vitu ambavyo vinachangia sisi kung'olewa katika baraka zetu, ama mahali Mungu alituweka atung'oe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi ninavyosema Mathayo 13:25. Ujue kung'olewa kwenye baraka zako si mapenzi ya Mungu. Hiyo kaa ukijua. Kung'olewa katika mahali Mungu alikuweka, katika uzima Mungu alikupa, si mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba ni mapenzi ya shetani, si ya Mungu hiyo. Maana Mungu akikupanda anahakikisha, anasema kwamba ati akikupanda hakuna atakaye kung'oa. Angalia Mathayo 13:25. Anasema kwamba lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Walipolala. Hilo somo ukilisoma tafsiri yake ni kwamba walilala kiroho si kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapolala kiroho, naye adui shetani pia anatembea kiroho, anakuja anatutoa katika zile baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe ukilala kiroho, kiroho maana yake kulala ni kwamba hauna nafasi yako na maombi, hautaki kuja ushirika, hautaki kuunganika na wengine katika mambo ya Mungu. Wewe uko tu uko. Yaani wewe ibada yako ni Jumapili kwa Jumapili na hauna chochote kimekufunga. Ni nani akusimamishe kwenye baraka? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui lazima akung'oe. Maana anasema kwamba walipolala ndipo akaja adui akapanda magugu na akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu kwetu vinaondoka kwa kulala usingizi. Kwa nini saa zote tuwe tunaonewa na adui? Kwa nini? Tunapolala usingizi wa kiroho. Wacha nikuoneshe kitu katika Wafalme wa Pili. Tuangalie Wafalme wa Pili pale. Tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili nikuoneshe. Biblia inasema kwamba usingizi huleta umaskini. Unapoona mtu analala katika usingizi wa kiroho pia kuna umaskini unakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Unapolala katika usingizi wako wa kiroho, jua kwamba umaskini pia wa kiroho unakuja. Na umaskini wa kiroho ukiingia, adui anakuwa na tiketi ya kuingia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona tunamtafuta Mungu, unapoona tunaomba, hatuombi kwa sababu tuna shida, hapana. Na hatuombi kwa sababu gani? Hatuombi kwa sababu tumepungukiwa, hapana. Ni nafasi yetu ya kuongea na Baba, nafasi yetu ya kumjua zaidi, ni nafasi yetu ya kumtumikia tukimjua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna mtu ambaye anafikirianga ukiona mtu anaomba sana ana shida, hakuna. Mwambie mwenzako mimi sina shida. Mwambie hata ukiniona kwa ibada, mimi sina shida. Nataka kumjua Mungu wangu. Kwa hiyo unapoona kwamba umelala usingizi wa kiroho, adui anakuja. Angalia kinachosema Wafalme wa Kwanza 3:16, 3:16 hadi 21. Utasikia story moja hapo na utajifunza vitu. Nasema ya kwamba ndipo wanawake wawili makahaba wakamwendea mfalme wakasema mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, "Hey, bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa, na nilipokuwa pamoja naye nyumbani, kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. 19. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu mbavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pangu, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Angalia mambo inabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia vitu vina change katika ulimwengu wa roho. Mungu amekuachia baraka, amekubariki ndio, lakini ukilala katika usingizi wa kiroho, wewe ni nani? Utaishi aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anakuangalia watu hawa walikuwa makahaba wamezaa na wanaishi katika nyumba moja, na anasema kwamba ati wote walijifungua, alijifungua kwanza, alafu mwenzake akajifungua, na wote walikuwa katika chumba moja. Inatufundisha ni vile sasa kwamba ati walipolala, huyu mmoja alilala, huyu mwenzake akalalia mtoto wake akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomlalia akafa, akaangalia lingine pale linangorota, hata halina habari, halielewi kitu, yaani anangorota tu. Akajua uzi ameshalala, akachukua ule aliye hai akamweka upande wake, na ule aliyekufa akamhamisha. Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekuhamisha, wamekuachia ndoto mbaya. Kwa nini unacheza na Mungu? Hauko serious na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unacheza na wamekuhamisha, wakakupea ndoto nyingine, maana haulisomi neno, Hauna wakati wako wa kuja kanisani, wewe unasemanga niko busy tu, lakini ukipata shida unatafuta watumishi. Tusiwe hivyo. Mwambie mwenzako tusiwe hivyo. Mwambie mwenzako tusiwe hivyo. Hivyo ndivyo watu wanavyogeuzwa katika ulimwengu wa kiroho. Unavyokaa kwamba wewe si moto wala si baridi, shetani anaingia, anakugeuza. Yaani anachukua vitu vyako. Unakuta kwamba huyu mtu alikuwa anapenda Mungu lakini akafika mahali akapoa. Alikuwa anatamani sana maombi. Sasa imefika mahali haombi tena, hatumikii Mungu tena, hajitolei kwa Mungu. Maana shetani alimgeuza alipolala usingizi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utamani sana mwana wa Mungu, penda neno, penda Mungu zaidi, penda maombi zaidi. Mtamani Mungu aingie ndani yako, aongezeke ndani yako, akufunulie mambo kabla yatokea. Usiwe kama Ayubu ushambuliwe tu. Baadhi ya Ayubu ni kwamba alikuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya kama kushambuliwa bila habari. Maana Mungu akitaka kukupima anaweza akaja kwako bila kujua. Ayubu alishambuliwa bila yeye kujua. Imagine analetewa habari za mauti. Ambapo watoto wako, wewe unaweza sikiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ishi aje kama mwanadamu? Maana Mungu hakumwambia kwamba anakuja kujaribu, hakumwambia. Mungu alikuwa anaongea na shetani. Akamwambia shetani, umetoka wapi? Akamwambia nimetoka kuzunguka huku na huku. Na ni kutembea kwangu huku na huku na duniani nikitafuta mtu nimmeze. Mungu akamuuliza shetani, umenionea mtumishi wangu Ayubu? Imagine Mungu anaongea na yeye na shetani na anamwambia sasa enda ukanguze vitu vyake. Shetani akaanza kumwambia kwamba wewe umemzunguka na vitu vyote, ulinzi huko mpaka, yani Ayubu alikuwa analindwa mpaka paka wake analindwa, mpaka mimea yake inatunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Alikuwa mcha Mungu. Hata ukapitisha mchwa kwenye mimea hawangekula. Kwa nini? Vitu vyake vyote vinatunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mahali Mungu aliingia ni kwamba alimletea jaribu bila kumwambia. Hilo Mungu hakumwambia. Alishangaa tu, yuko pale kwa ibada, analetewa habari ya kwamba watoto wamekufa. Sasa hii habari huyu mama na huyu mwingine, angalia jinsi tunavyobadilishiwa vitu. Yaani unakuta kwamba wewe ni mwokovu, lakini vitu vinavyotembea na wewe havina maana, havina utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siko umeona mtu ambaye ameokoka analala na watu katika ndoto, yaani na waondoke, hata ukimwombea ishi. Kwa nini? Mungu anataka yeye achukue hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka yeye achukue hatua, siku moja akatae, afike mahali aseme hapana, mbona nisumbulie kwenye ndoto? Mbona ndoa yangu ikae tuna visirani? Nimeombewa, nimeshauriwa, lakini inashindikana. Kumbe Mungu anakutaka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutafuta wewe. Si kila saa tu utaombewa tena. Lazima ujikubali ya kwamba mimi si mtu wa kuishi hivyo. Lisome neno, penda Mungu zaidi, tembea na Mungu, atajifunua kwako mwana wa Mungu. Usimzoee Mungu. Mungu ukikaa na yeye atakuonesha, atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu tumegeuzwa, ni wanakuta kwamba tunakaa maisha ambayo si yetu, tumebadilishwa, watoto wetu wamegeuzwa. Yaani vitu vyetu vimegeuzwa kwa nini? Tumelala katika usingizi wa kiroho. Ukitaka kujua nguvu ulizo nazo, Mungu atalinda mpaka uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atalinda mpaka familia yako, hata kama hauji kanisa, lakini watawalinda hata kama wako wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atawatetea. Yaani ukiomba uombe familia yako, unaposimama na Mungu, unavyopenda Mungu, Mungu ata make sure anakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo penda, kuna vitu vingine ambavyo shetani anavishambulia, anatutoa. Yaani unahamishwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Una hiyo ukiambia Kristo hivyo anakataa, anasema damu ya Yesu ilitukomboa. Damu ya Yesu ikukomboi kama utembee na hiyo damu. Ukitaka ikukomboe na wewe tembea nayo, inakukomboa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ukiambia Kristo anakuambia mimi sijafungwa, mimi sina shida. Wapi? Nani alikudanganya? Ukae jinsi ulivyo vuguvugu, ukose kuwa na shida. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinaondolewa. Kwa nini? Kwa wewe kutokushikamana na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona mtu anaishi tu hata hapo tu. Yaani uko area lakini maombi hawezi akaingia hata ya asubuhi, hata kesho hawezi akaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaomba ana chochote, amepata Bwana, amepata mtoto, hana nafasi tena na Mungu. Kwa nini? Shetani anamuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakavyokuja kuziduka utakuwa kama Caleb. Caleb ameamuka akiwa na 84. Anaanza kuambia watu, anaanza kuambia Joshua, si Mungu alituambia ati nchi tutamiliki? Mbona angalia miaka yangu ilikuwa 40, sasa ni 84, sina pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Mungu amemkomboa. Yeye ni mzali kweli, Mungu amemkomboa. Lakini amejisahau ya kwamba vitu vingine havinji tu mpaka upigane vita vya kiroho. Havinji tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anayemwelewesha yeye Joshua ameenda amechukua mashamba, amehamisha maadui wote, amewafukuza na akamiliki na uzao wake. Lakini Caleb angalia anaenda kubarikiwa akiwa na 84. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonaje ukiwa na miaka 100 uanze sasa ndio umepewa ka Probox? Hiyo sitaki. Yaani sasa hiyo ndio natembea na Probox ukiambia watoto wangu angalia gari yangu. Na uko na miaka 80, hakuna. Lazima ukuwe na speed ya nani ya kuamuru baraka sije kwa haraka. Mwambie zako lazima uwe na roho ya kuamuru vitu vinje. Hey, kuna vitu vingine usikubali tu kukaa tu. Yaani niwe na 100 sasa ndio natembea. Tena nikagari ka Probox nitembea nako niambia watoto wangu angalia. Hii ndio msaada wa kuhubiri Injili, hakuna kitu kama hicho. Wewe ngojea, utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mpe Mungu time tu. Bwana Yesu asifiwe.
Na mahali pa kuamuru vitu vya haraka unaviamuru. Kuna vitu vingine vinaekangwa delay na shetani. Anakuwekea delay tu. Wewe unakaanga tu ukiwa na mangojo. Haujui kama ulibadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui kama ulipolala tu. Maana shetani huwa anamonta watu kama hujaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakumonta. Ndio maana unaambianga mtu hata pepo likitoka kwako, kaa na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimzoee Mungu. Anasema ati likiondolewa kwako, Mathayo 12:45. Anasema pepo likitoka mtu huenda likitafuta mahali pa kukaa, likikosa inarudi kwa ile nyumba, inaingia. Na yule mtu inakuwa mbaya. Kwa nini ninazungumza hivyo? Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wamezoea sote tu, yani yeye tu anakaa tu, yani hata ukimwombea yeye ajihurumia, haoni kana kwamba ni shida ako nayo. Yani anakaa ndivyo anavyotaka. Hapana, shetani si ya ngoo ya mtu. Kaa na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea na Mungu vizuri. Penda Mungu. Na Mungu akikupanda hakuna atakayeweza kukung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tung'olewe kwenye ndoa zetu na sisi ni wokovu? Kwa nini tukae na mateso? Kwa nini? Mungu ameshatubariki. Tu Mungu ameshatuinua tayari. Lakini adui anakuja anatungeuza. Kwani tunapolala usingizi wa kiroho. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Leo unapolala usingizi wa kiroho, shetani anakungeuza. Unakuta kwamba ulikuwa unalala vizuri, ulikuwa unaishi vizuri, anakupea ndoto mbaya. Yaani hakuna, unaweza ukakaa ukawa umeokoka lakini sasa unaota ndoto mbaya, spiritual husband, spiritual wife. Na wanarudi tu. Yaani wanakaa kwako na wamejisikia kwamba kwa nini? Wewe ulilala usingizi wa kiroho, hauna time yako ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna time, lazima umpe Mungu ili umuone Mungu. Mpe time tu. Hata kama dakika 10, basi piga magoti kwa nyumba yako dakika hizo 10, mtafute Mungu. Mwambie Mungu, nataka Mungu kujua, nataka Mungu kuona nguvu zako, nataka Mungu kuona ukiwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuona Mungu ukiongezeka, Mungu atakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna yote atakaye kung'oa. Yaani hata adui haikuletea hizo maroho, hakuna mahali itaingia. Hata akipita kwa watoto wako hata kuweza. Watu wengi hubadilishwa kwa sababu gani? Maana adui anawajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe peke yake ujijui tu, lakini mapepo yanatambua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe peke yake ujijui kama una Mungu ama hauna, lakini mapepo inajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mtumishi akiakaribia anamwambianga wewe tunakujua? Kwa nini? Yanatambua, yanajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanajua kila kitu, yanaelewa, yanajijua. Ndio maana Yesu alipokuwa akiakaribia anamwambia wewe tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Kwa nini asingeambia wanafunzi wake? Kwa sababu gani? Wanafunzi wake walikuwa hawajafika hiyo level, lakini Yesu akikaribia anamwambia usitutese. Kwani yanahisia, yani anaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe utashindaje katika ulimwengu huu kama huna nafasi yako na Mungu, kama huna nafasi ambayo ya kumtumikia Mungu na kumpenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa na time ya kulisoma neno. Jifunze tu. Kulisoma neno ni gharama ndio, lakini kuna lipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kusoma gazeti si gharama, utaisoma yote. Hata utasoma alafu ukimaliza uanze kuielezea. Lakini Biblia ukisoma kama una roho wa Mungu, hakuna kitu utashika. Bwana Yesu asifiwe. Utaisoma mapepo yatakuona. Lazima uruhusu roho wa Mungu akuongoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini gazeti ukipewa, utaisoma mpaka kesho yako utaanza kupeana historia, kunafaa kwenda hivi, mpira itachezwa wapi? Yaani unapeana historia za mpira. Lakini Biblia hata scripture moja huwezi ukapeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mipira mingi watu wanaipenda, hawajui siri yake. Wao wanaipenda tu, lakini hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapojua siri hizo mpira, utaondoka huko ukiwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko utatoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Niulize mimi nilikuwa huko, nilikuwa silali. Kama ni World Cup silali mpaka nirudi kwa nyumba saa 6, saa 7 ikiwa imeisha ndio nitarudi kwa nyumba. Yaani nilikuwa napenda mpira kwa moyo wangu wote. Ikiingia ingine nikawa napenda Manchester, yaani nilikuwa naipenda kweli. Kama nakwambia baada ambazo wakati sijaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa Yesu maisha, oh, hata weke mpira hapo zipo, hata uniwekee movie, si zote nitaangalia. Kuna nyingine nitaangalia kwambia hii siko hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hapo siuziki. Maana kuna mwingine ambaye anabaki kwenye movie mpaka usiku unaingia. Yaani wewe unalala saa 7 ukiwa kwa TikTok. Sasa utaamka saa ngapi uombe? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa TikTok mpaka umeshamaliza style tu. Umeanza kutembea kama kamnyama fulani. Kwa sababu hizo tabia umezitoa kwa TikTok. Sasa zimekufanya ukakaa kama samaki. Mwambie mwenzako si wewe. Mwambie mwenzako si wewe. Kwambie utanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Na bado mwambie mwenzako bado tunaenda mbali. Leo hujaona wadada wanakaa kwa TikTok my friend. Kako hapo kwa blanketi. Anakaa kwa TikTok anaangalia tu mpaka wengine wamejitupa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwaambia TikTok inamilikiwa na Freemason na wanajua mahali walipo, wanajua, lakini wanaingia tu huko hapo. Na hata hauna time na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa blanketi na TikTok yako tu mpaka saa 7 ndio unalala. Sasa wewe utaamka wapi? Si wewe utakuwa kibao cha mapepo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wale ambao mwingine alikuwa anasema kwa mkutano akisema kwamba wale Wakristo ambao ni feki feki tunawachukua tunawapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Na tunawafanya wanakuwa viti vyetu. Yaani sisi tukifanya kikao tunawakalia Wakristo ambao ni bandia, ambao wana time na Mungu. Yaani unakuwa wewe ni kiti cha mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata hawakutumii vibaya, maana wanaenda kukalia tu, alafu wakikukalia wanakurutisha. Sasa ukiamuka asubuhi umechoka, mgongo inauma, huku hakuendi, wewe ulikuwa kiti wewe. Maana ulinibaki kwa TikTok ukalala saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Nani akusaidie? Sipokuwa shetani akuchukue tu. Yaani anakuwa kama kiti chake anakukalia. Anafanya mkutano, anatuma watu wake mission, anawatuma. Akishamaliza anakurejesha, akutupi, anakurejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakapoona umeamuka, atajua mtu ameamuka. Mapepo inajuanga ukiwa serious na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendo, usikubali. Lazima Mungu akikupanda mahali, wewe kubali ya kwamba utatembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mposti vitu vya maana, usikae tu yani ndio maana kuta kwamba mimi kuna vitu hata ukiposti sichangii. Nakujua na hata kama sikujua, hata uchangini sichangi. Kwanza nitumie vitu vya siasa, si nani amevaa, sichangi kwa sababu havina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukinipia mhubiri ambaye anafundisha, hata kwangu nitashare. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakuta jamaa mwingine akaniambia kwamba mbona unapenda kushare mapasta hao hao, na nikamwambia inakuhusu nini? Si unidelete kwa Facebook yako kama inakuuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naposti mahubiri wewe unaniambia sijui ni mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwambia ndugu yangu, wewe kama ikuhusu wewe, si iko na mahali pa kuweka, nimestopisha huyu mtu. Si ustopishe tu. Bwana Yesu, maana siachi kuzishare. Maana nikiona utukufu wa Mungu nataka dunia ijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatupunguza, vinatutoa max katika ufalme wa kiroho. Yaani katika mambo ya Mungu unatolewa max. Wengine wanatolewa na simu zao. Sasa tuko kwa TikTok tu, yani uko hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukituma neno la injili tushare, tukishare kwa Facebook neno la injili kuhusu mtumishi wa Mungu anapofundisha katika Kingdom TV, hauna yani hiyo haikuhusu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwingine akarusha uombea, utachangia. Akarusha mtu anakaa jinavyokaa, wewe utachangia, maana roho yako imeimbiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako si wewe. Kwa hiyo anasema kwamba Mungu haikupanda hakuna atakaye kung'oa. Kwa hivyo ili usimame imara, usikubali chochote kikung'oe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kubadilishiwa maisha yako. Yaani wewe umeokoka lakini unakaa tu zote ni magonjwa. Yaani unahangaika tu kwa nini? Shetani anajua udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri mwana wa Mungu. Usikubali. Yaani usikubali shetani akung'oe. Maana wengi wetu ama wengi waliokoka wameng'olewa. Naongea na mambo ya dunia nzima. Wakristo wengi waliokoka ndio wanasumbuliwa na nguvu za giza. Maana huyu mtu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana simu 20,000 lakini Biblia hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chache anaingia kama mtalii. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza anaingia late, alafu hana Biblia. Yeye Biblia yake ni ya simu. Notebook hana. Sasa utamroho aje? Bwana Yesu asifiwe. Utamjuaje huyo Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sikuteteshi ila nakwambia ukweli. Hauwezi ukamjua Mungu. Kwa nini tunatembea sisi wenyewe tunatembea na notebook na Biblia? Kwa nini? Si hata hatuwezi kuhubiri bila hii. Tunaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata si hata tunaweza kuhubiri hata bila hii. Na wewe ukaisoma na ikawa ni hivyo hivyo. Lakini kwa nini tunataka kuikoti? Kwa nini iingie ndani yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kujua Biblia, ukisoma andiko hapo, si Biblia ni yako, wekanga alama ya bairo. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka alama tu. Ukiamka usiku utafungua Biblia yako utakuta ile maandiko ulisoma iko hapo. Inakukumbusha na ingine na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapo haina alama, unaisoma tu kama storybook. Ndio maana hata ukafundishwa ya asubuhi ile ulifundishwa na baba, hauwezi ukajua hata moja. Ukishika ni mbili tatu, kwa nini? Lakini ukiweka tu alama hapo inakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Siupige Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo mwana wa Mungu, fika mahali tu. Yaani usikubali tu shetani afike mahali akuondoe. Maana yeye Mungu ameshatuahidia kwamba akitupanda hakuna ataweza kutung'oa. Hakuna. Yaani hiyo ni guarantee 100%. Mungu akitupanda hakuna ataweza kutung'oa. Kwa nini? Anatupanda kupitia nguvu zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kile cha Mathayo. Tuangalie kitabu kile cha Mathayo 15. Napoenda kuomba mwana wa Mungu, sikubali adui akubadilishie maisha, usikubali. Yaani simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu simama napoenda kulisoma leo, simama na mingu yako tu. Nitasoma tu mwenyewe tu. Simama na mingu yako tu. Sasa nataka tuingie kwenye kuabudu na katika maombi. Wewe umwambie Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utamwambia Mungu akusaidie. Kila mtu asimame na mingu yake tu. Wewe unaweza ukaandika lakini itakusomea. Tamani sana huyo Mungu aingie ndani yako. Usikubali kuishi maisha ya magonjwa tu. Yaani ukisema ni mwokovu lakini ufalme wa shetani unakuandama. Kwa nini? Mungu amekupanda lakini umesababisha ama shetani amekuonea. Na kama shetani amekuonea, niko garantia kwamba Mungu atakutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama shetani ametumia udhaifu wako kukuangamiza, niko guarantee 100% ya kwamba masaa kama haya, muda wa dakika chache zinazokuja, Mungu atatembea katikati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakupanda hata kama ulikuwa hujapandwa.
Leo tarajia Mungu atakupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali Mungu atakupanda hakuna atakaye kung'oa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye aliye na imani. Mahali Mungu atakupanda hakuna atakaweza kung'oa. Kama atakupanda katika baraka zake, kama atakupanda katika uzima, kama atakupanda katika neema, kama atakupanda mahali pote Mungu atakupanda kuanzia leo, jua hakuna mtu atakaye kung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna. Kitabu kile cha Mathayo 15 mstari wa 13. Wacha nikusomee pale alafu tuingie kwenye maombi. Mimi naomba tu wewe uliye na imani jiachilie kwa Mungu na umwambie Mungu, mahali nimeng'olewa Bwana, Mungu nirudishe. Kama ni adui, kama ni mimi, Mungu nisamee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia wengine wanaingia kanisani na huyu mtu ni anakunywa tu, yani yeye anakunywa. Kwa nini? Roho ya mtu ikiimbiwa inakuwa kama, yani inakuwa kama magnet. Bwana Yesu asifiwe sana. Devoshi panapokuwa kanisani, anapo mwenzake anapopita pale, wanakuanga wote wanakuja mahali pamoja. Kwa nini? Kuna roho inamuita aende mahali kuna mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unapokuwa na roho ya ulevi, maana yake ni kwamba ile roho ya Mungu imeondolewa kwako. Sasa umepewa roho nyingine ndio inakuongoza na wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui kabisa. Sasa unatamani sana Mungu akutoe. Wewe ingia kwenye maombi. Maanisha, Bwana Yesu asifiwe. Maanisha kuna vitu watu wanaifanya na wavipendi. Yao unakuta kwamba ndio maana Paulo akasema kwamba kila ninachokitaka sikifanyi. Kwa nini? Kwa sababu gani? Nashindwa. Yaani anatamani kufanya vizuri. Unatamani kukaa na Mungu lakini unashindwa. Kwa nini? Tamani sana mwana wa Mungu. Mungu haikupanda leo. Utamani sana using'olewe na chochote. Angalia maneno Yesu anavyosema. Yesu anasema kwamba Mathayo 15 mstari wa 13, anakajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongea wazi, anasema kila pando. Ina maana ya kwamba watu wamepandwa, lakini adui amekuja, walipolala akapanda mangungu. Ndio maana umeokoka lakini haulali. Ndio maana umeokoka lakini kuomba uwezi, maana neema yako iliondolewa. Sasa umebaki kama mtu wa kawaida. Na wewe ukisema wewe ni mwokovu, mbingu zinakushangaa, shetani anashangilia. Maana jua hakuna mwokovu asiyeongea na baba yake hata kama ni dakika moja, lakini anavyokuimba yeye anafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani wokovu ambao uko na matunda. Yaani ukisimama hivi unamuona Mungu katika maisha yako. Anasema kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, kila pando ndani yangu leo litang'olewa. Yaani hata kama una neema ya kuomba leo, Mungu ataachilia neema kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama una neema ya kusoma neno, neema ambayo itashuka ndani yako utashangaa. Utashangaa, utaanza kulipenda neno. Wengine watapewa nguvu za maombi, za kuomba, utajikuta usiku unaamka unaomba. Na ukiomba Mungu anakuonesha vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitamka tu jambo hivi, Mungu anashuka mara moja. Maana hiyo neema itapita katika nyumba hii. Yaani itapita kama kivumbi, itapita mahali hapa kama moto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe weka imani yako kwa Mungu, maanisha katika maombi yako. Tunapoenda kumwabudu Mungu, jiachilie kwa Mungu. Usianze kuangalia mtu, jimwange mbele za Bwana, mwabudu Mungu. Unapofika kwenye maombi mwambie Bwana nisaidie. Kama ni wewe mwenyewe umechangia vitu vikaimbwa, una uwezo wa kumwambia Bwana ni rehemu. Biblia inasema kwamba ijapokuwa dhambi zetu zimekuwa nyekundu, hata mkimkaribia hata waosha zitakuwa nyeupe kama sufu. Maana yake ni kwamba una uwezo wa kuongea na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Jiachilie kwa Mungu tu, na utakapomwabudu Mungu atashuka kwako tu. Kila ambacho ukiwezi Mungu atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema iliyoondoka kwako Mungu atairudisha. Kuna malaika ambao watashuka kwako, kuna roho wa Mungu atashuka juu yako, atakurejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba kile lolote aliyapo mahali pote ulipo, kama wewe si mgonjwa simama, na kama wewe ni mgonjwa mahali umeketi, Mungu atakuponya pote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Simama, jiweke tayari na uinue mikono yako juu. Inua mikono yako juu.